Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kama anavyofahamika hivyo, anatarajia kurejea tena ulingoni katika pambano la kimataifa atalopigana na bondia kutoka nchini Georgia. Katika pambano hilo la kimataifa dhidi ya bondia huyo litapigwa tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Pambano hili litapigwa katika ukumbi wa Tanzanite huko mkoani Morogoro. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia huyo Twaha Kassim Rubaha ameandika, mpambano wa mfalme katika ufalme wake sasa rasmi ni tarehe 22 mwezi huu wa 4, akiandika hivyo bondia Twaha Kassim Rubaha, lakini pia akiwatagi watu mbalimbali katika ukurasa huo wa Instagram. Nitakuja kukusomea kile ambacho watu wametoa maoni yao juu ya pambano hilo, lakini kumbuka hili ni pambano la kimataifa kama nilivyokuambia, litapigwa huko mkoani Morogoro tarehe 22 mwezi huu wa 4 katika ukumbi wa Tanzanite. Na kumbuka Kiduku anarejea ulingoni baada ya kupita miezi mitano tangu amchape bondia Victor Hugo, pambano lililopigwa Novemba 25 mwaka jana, ambapo pambano hilo lilipigwa katika uwanja wa Jamhuri huko huko mkoani Morogoro. Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku anakwenda kupambana na Iago Kiziria ambaye yeye ana rekodi ya kupigana jumla ya mapambano 16 huyu Kiziria, na katika mapambano hayo 16 ameshinda mapambano 7 huku mapambano 5 akishinda kwa KO, lakini pia amepoteza mapambano 9 katika rekodi yake hiyo. Huyu Kiziria kutoka huko Georgia, huko Poti Georgia ndiko anapotokea bondia huyu. Ana umri wa miaka 32 na ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 19 kutoka huko Poti Georgia, lakini kidunia yeye ni bondia nambari 71 kati ya mabondia 1321. Na takwimu hizo ni kwa uzito wake wa right heavy, japokuwa anaweza kucheza uzito mbalimbali kama ilivyo kwa Twaha Kiduku. Nitakuja kukusomea takwimu za Twaha Kiduku, lakini nikumbushe tu bondia huyu Iago Kiziria yeye ana hadhi ya nyota 2. Pambano lake la mwisho huyu bondia kutoka kwa Georgia alipigana tarehe 19 mwezi wa 11, ilikuwa ni mwaka 2022, alipomtandika kwa KO bondia Martin Habe. Lakini pia alishacheza mwaka huo 2022 na bondia Begzidi, ambapo alipigwa huyu bondia yani Iago Kiziria ambaye anakwenda kupambana na Twaha Kiduku, alipoteza katika pambano hilo lililofanyika tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini pia pambano lake lililofanyika mwaka 2022 ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8, alipoteza pia alipopigwa na Power Stefan. Sasa anakwenda kupambana na bondia Twaha Kassim Rubaha, na kwa upande wa bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku, yeye amecheza jumla ya mapambano 30 na ameshinda mapambano 21 huku akishinda kwa KO mapambano 8. Amepoteza mapambano 8 huku akipoteza pambano moja kwa KO katika uzito huu wa super middle ambao umeorodheshwa na mtandao wa BoxRec. Na kama nilivyokuambia bondia huyu anaweza kucheza uzito mbalimbali, na katika uzito huu wa super middle ni bondia nambari 1 kwa hapa nchini Tanzania kati ya mabondia 27 katika uzito huu, na bondia nambari 76 kati ya mabondia 1437. Ana hadhi ya nyota 2 bondia Twaha Kassim Rubaha. Makazi yake ni mkoani Morogoro, ambapo kama nilivyokuambia pambano lake la mwisho ni lile alicheza na bondia Victor Hugo, ambapo alimchapa bondia huyu katika pambano lililofanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Lakini bondia huyu ameshacheza mara tatu na bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, ambapo pambano lake la mwisho alimchapa bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, pambano ambalo lilikuwa maarufu zaidi kwa mabondia hawa kuweza kugombania gari aina ya Clown, lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Lakini pambano lingine pia bondia Twaha Kiduku alimchapa Dullah Mbabe, lilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Lakini pambano lao la kwanza dhidi ya bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, yani Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, lilikuwa ni tarehe. Kwa hiyo ndio hivyo, wamekutana mara tatu. Twaha Kiduku ameshinda mara mbili katika mapambano yao aliyopambana na bondia Abdalla Pazi wa Pazi, na kutoka sare pambano moja lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017. Sasa bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe yeye hajatangaza pambano mpaka hivi sasa, Lakini kwa upande wa Twaha Kiduku, kama nilivyokuambia, yeye atakwenda kupambana na bondia huyo kutoka huko nchini Georgia, Iago Kiziria. Na katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku, watu mbalimbali wametoa maoni yao. Zara Michuzi ameandika, mzee mwenzangu all the best, akiwa na vialama vya moto. Kidege fundi pa yake akiandika tu katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku, njoo nikuezekee nyumba yako, sijajua anamaanisha nini. Sawa, mwingine anasema kwamba Twaha Kiduku piga huyo, unapigana na watu ambao rekodi ndogo halafu KO haupigi, lini utampiga mtu K, lini utampiga mtu TKO? Akimwandikia hivyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa Edo Fuzengo, anasema kwamba huyo ngozi ya mafuta lazima akae, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki boss boxing, akiandika hivyo akiweka box, lakini ni boxing. Respect Twaha Kiduku, anaitwa Edo Fuzengo huyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa Victor Exna, yeye anasema kwamba revenge revenge tu, ameandika hivyo. Juma yeye ameandika Juma huwa mtu, akiandika Mrigo Nyaroba huyo akiandika hivyo. Mwingine anasema kwamba anajiita Love Tiz, anasema kwamba famasilia nini? Famasiala nini? Anaandika hivyo famasiala nini? Sio ya kukosa hii, akiweka na vialama vya kucheka. Sasa hivyo alivyoandika hiyo famasiala nini utacheka hapa. Shosho fanya masiala nini? Naona watu ili neno sijui linatokana nini? Sebastian ama Celestine Batista anaandika shosho fanya masiala nini? Anaandika hivyo. Mwingine anasema kwamba nakubali bro, anaitwa Adui Kim anajiita hivyo. Inshallah tunataka KO, ameandika Mr Sound wa Morogoro. Dua nyingi Ibrahim Maokola ameandika hivyo. Bondia huyu Ibrahim Maokola pia akimtakia kila laheri bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Ibrahim Maokola huyu bondia huyu naye ni jambo zuri kuona mabondia wanatakiana kila laheri. Maugado mtu mbaya anaandika Mungu akupe nguvu na afya njema inshallah, ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba kaka, hii kubwa sana Twaha Kiduku. Nai Omar anasema kwamba famasiara nini, akiandika hivyo na kuweka vialama vya kucheka. Na watu mbalimbali wakimtakia kila heri bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kuelekea katika pambano lake kubwa kabisa hilo la kimataifa dhidi ya bondia kutoka Georgia Iago Kiziria. Nini maoni yako juu ya pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo chini, na moja kwa moja tutaweza kuwasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz, au unaweza kutuandikia email ambayo unaiona pia hapo chini kupitia katika namba yetu pia ambayo unaiona hapo chini inayopita mara kwa mara. Unaweza kutusapoti pia kwa chochote kile kifedha ama kiushauri kwa kutupigia kupitia katika namba yetu hii ambayo unaiona hapa inayopita katika sehemu ya screen yako ya simu au kompyuta au kifaa kingine kinachotumika kusikiliza taarifa hii.